Uwaga ni jambo la heri kuona shabiki anamsupport msanii, lakini pia msanii anakuja anafanikiwa na anaonesha yale mafanikio yake wazi. Sasa issue hii imeweza kujiapenisha kwa mtu mzima Harmonize Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, na hii ni ishara ya wazi kwamba Harmonize aliweza kujaza ukumbi wa La Consentida ambao huko Phoenix nchini Marekani. Hii ilikuwa ni siku ya tarehe 18 jana, ambapo alikuwa akifanya show yake ya pili kutoka katika muunganiko wa show zake ambazo zinafahamika kama Harmonize Tour. I mean, hii ni show ya tatu kutokana kwamba show ya kwanza alifanya Ohio ilikuwa ni tarehe 3, show ya pili akaifanya Houston tarehe 4, lakini siku ya jana tarehe 18 Septemba alisimama na kuweza kuwapala wakazi wa Phoenix katika ukumbi ambao unafahamika kama La Consentida. Ebana, kutokana na hii hela ambayo ameweza kuionyesha Harmonize kupitia katika Insta story na vitu vingine ambavyo ameweza kuviposti, hivi vimedhihirisha wazi kwamba Harmonize alijaza, lakini licha tu ya kujaza ukumbi, lakini bado ni moja kati ya wasanii ambao wanalipwa pesa nyingi pale ambapo wakisimama stejini na kuanza kukipakaza. Nazungumzia yale malipo yao kwenye shows zao yanakuwa sio malipo ya kitoto, ni kwamba wanapokea mpunga mrefu. Sasa nitaweza nikusogeze na kila kitu ndio ambavyo kilihappen kwenye show ya mtu mzima Harmonize na vile vitu ambavyo ameweza kuviwakilisha mapema leo na management, vitu ambavyo ameviongea kuhusiana na show ya mtu mzima Harmonize iliyofanyika kule La Consentida Phoenix nchini Marekani, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 18. Nitaweza nikusogeze A to Z na kikubwa unachostahili kukipata utaweza kukipata na kuweza kupata concept kama ambavyo nakwambia. Sasa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo utakuwa unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa ni watu wa ku unlock zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize, Harmonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar mapema baada ya show ameposti vipande vya video ambavyo vinamuonesha yeye kwanza alivyomaliza show, watu wengi walitamani maybe hata kuondoka naye kutokana kwamba lile gari watu wengi walikuwa wakilizonga na nini, lakini pia ndani ya gari alikuwepo yupo na mpunga mrefu ambao yeye ameweza kuuvuna kutoka katika show hiyo ambayo aliandaliwa na moja kati ya mapromota ambao wana uwezo mkubwa wa kimuziki na kuweza kuwachagua wasanii ambao wanafanya vizuri, na si promota mwingine ni mtu mzima DJ Storm 6, moja kati ya ma DJ ambao wanatokea Tanzania, lakini pia amekuwa ni promoter wa wasanii kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na pamoja na Afrika kuwapeleka nchini Marekani. Lakini pia DJ huyu ni moja kati ya ma DJ ambao wanafanya shughuli zao za DJ huko nchini Marekani. Sasa ndio mtu ambaye amempeleka Harmonize, na Harmonize aliona sio tabu au sio case kuweza kuonesha zile pesa, na amezionyesha kupitia katika Insta story yake the way ambavyo amelipwa mpunga mrefu ambao hii yani inaamsha kama hisia kwenda kwa wasanii wengine kwamba this time around inabidi wafanye kazi kwa bidii kutokana kwamba pesa zipo, lakini inategemea wewe umejiandaa vipi kuweza kutengeneza ule mpunga au kuweza kupokea pesa ile, yani umejiandaa kwa kiwango gani. Sasa wasanii wengi wamekuwa wakilalamika na hawafanyi kazi. Kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba pesa ipo. Harmonize ameweza kudhihirisha hilo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost Insta story ambayo inamuonyesha kwamba ametengeneza mpunga mrefu kutoka katika zile show ambazo amekuwa akizifanya. Nazungumzia show ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambayo mpaka this time around yupo kwenye show ya pili, ndo anafanya show ya pili. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii inaonyesha wazi kwamba wasanii this time around wanazidi kufanya vitu vizuri ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, na hii inatangaza muziki wetu na inaonyesha the way ambavyo this time around Bongo Flava yetu imeweza kukua na huenda ikaweza kufika ile sehemu ambayo sisi tumekuwa tukihitaji. Unaambiwa alifanya bonge la show pamoja na mtu mzima Ibrahim na Mpunga all the way from Konde Music Worldwide kule nchini Marekani, na ni moja kati ya show ambao ziliwaacha mashabiki wakiwa wanahitaji kuendelea kupewa kitu kingine au kitu kinachostahili kupewa hadhi kama ya show ambayo waliweza kuwapatia mashabiki wao ambao waliamua kuwaunga mkono siku ya tarehe 18 kule La Consentida, Phoenix, Arizona nchini Marekani. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize sio mtu wa kulala, na yupo kwenye upishi wa albamu yake ambayo inafahamika kama Arizona, Ambayo meneja wake Chopa siku ya jana aliweza kuthibitisha kwamba inshallah Mungu akipenda mwaka kesho ni moja kati ya album ambazo zitaweza kudropishwa mapema, lakini pia mwaka huu kabla mwaka haujaisha tutaweza kuipata album ya High School ya mtu mzima Harmonize. As we all know kwamba Harmonize album ambayo alianza nayo ilikuwa na nyimbo 17 na ilikuwa ni album ambayo inafahamika kama Afro East, moja kati ya album ambayo anasema aliumiza kichwa na kuweza kutengeneza album kali mpaka ikaweza kuhit. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Harmonize kufuatia album yake ambayo anaenda kuiachia this time around. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya mahardworker wakubwa ambao yani halali yeye ni mtu wa kutengeneza kazi juu ya kazi, kazi juu ya kazi na kuona kama anaweza kuifikisha game ya muziki wa Bongo Flava kule ambako imekuwa ikistahili. Kwa sasa huenda akawa ndo msanii ambaye anazungumziwa sana kwenye digital platform, lakini pia na mauzo yake hata malipo yake kwenye show sio malipo ya kitoto kutokana na kile ambacho ameweza kukidhihirisha baada ya show ya jana kupitia katika Insta story yake. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, ngoma ya mwisho ya Harmonize ni Teacher Teacher. Mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya watu zaidi ya milioni 4 wameitazama ngoma hiyo kupitia katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ikumbuke kwamba ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, kitu ambacho si kidogo. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Harmonize, na tunategemea kuna international collabs kutoka kwa mtu mzima Harmonize kutokana kwamba hela tayari kashatengeneza pesa na ameweza kutuonesha pesa zenyewe ambazo ameweza kuzitengeneza. Kwa hiyo ngoja tuone anaweza katumia pesa hiyo kuweza kumpata msanii ambaye maybe anaona kwamba atamfaa kwa ajili ya collaboration, na huenda tukaona kitu kikubwa kinatoka kutoka kwenye mikono ya mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh Tembo, Rajabu Abdulkarim all the way from Bongo Tanzania. Na ni moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa, niamini usiamini. Ni moja kati ya wasanii huenda akawa ndo msanii namba moja kwa sasa kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kutokana kwamba kila mtu anamtazamia yeye kwa kile kitu ambacho amekuwa kikifanya, mpaka kuna watu wanafanya vitu havijulikani kama wamefanya, yani washachukulia tu kawaida. Kwa hiyo let us support Harmonize kwa kile chote ambacho amekuwa kikifanya, kutokana kwamba pale ambapo mafanikio yake sisi mashabiki inabidi tuwe nyuma yake na tujue kwamba tulimsupport now and then, tukampa ile support ambayo anastahili mpaka tumeweza kumfikisha ile sehemu ambayo anastahili kuweza kufika. Maoni yako ni muhimu kama nilivyokuambia hapo awali, lakini pia shout kwa wanetu kutokea Bongo Tanzania 255 mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Rwanda na Burundi tumekuwa tukiappreciate kile ambacho mmekuwa mkikifanya. Lakini pia wanetu kutokea Zanzibar tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatuwekea comments zenu kwa comment section, mpaka Congo pia tumekuwa tukiona the way ambavyo mna show love. Wanetu kutokea pia pande tofauti tofauti tumekuwa tukiona the way ambavyo mna comment kwenye comment section. Mimi sina mengi, lakini kikubwa pia ni kwamba mimi na sign out. Boom shakara.